بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة يكون في سورة نوح. سميت سورة نوح لأن الحديث فيها عن نبي الله نوح عليه الصلاة والسلام مع قومه. وكما هو معلوم أن نوح عليه الصلاة والسلام هو أبو البشر الثاني بعد آدم عليه الصلاة والسلام، فإن جمهور أهل العلم يرون أن البشر كلهم يرجعون إلى أبناء نوح عليه الصلاة والسلام، إلى أبناء نوح الثلاثة حام وسام ويافث. سورة نوح، Sura hii imepewa jina la Nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Nuh alayhi salatu wassalam, kwa sababu kutoka mwanzo wa sura hii mpaka mwisho wake inazungumzia habari za mtume huyu, nabii huyu Nuh alayhi salatu wassalam, na habari za jamaa zake. Na Nuh alayhi salatu wassalam ndiye baba wa watu wa pili, ndiye baba wa pili wa watu. Sote tutokana na Adam, lakini sote tulioko hivi sasa tumepita kwa Nuh kwenye kizazi chake, kwa sababu vizazi vingine vyote viliangamia. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tukajalia kizazi chake Nuh ndicho chenye kubakia. Katika gharqa ya wakati wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, aliangamiza watu Allah watu wote, akabaki Nuh na watoto wake tu na wale waliomuamini pamoja naye. Wama amana ma'ahu illa qalil, na hao walioamini vizazi vyao pia havikuendelea. Kwa nasi ya Qur'an, waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, na tukaijalia tukaifanya dhuria yake ndiyo yenye kubakia. Kwa hiyo jumhur ahli ilm, wengi katika wanawachuoni wanaelezea kwamba watu wote wanapita kwa Nuhu kupitia watoto wake watatu, Ham, Sam na Yafith. Hao ni watoto wa Nuhu alayhi salatu wassalam. Na Nuhu alayhi salatu wassalam ndio awwalu rusulin arsalahu Allah ta'ala ila al-ard, ila ahli al-ard, ndiye mtume wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimleta kwa watu wa ardhini, kwa sababu katika wakati wake ndipo palipoanza kuabudiwa masanamu. Ama kabla yake hakukuwa na yoyote aliyeabudu sanamu. Watu wote walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa ni muwahidun. Na imekuja athar ambayo ni muttafaqun alayhi, kama ilivyokuja katika hadithi ya shafaa, inaonyesha kwamba yeye alikuwa ni awwal rusul, hadithi almuttafaqun alayhi, almuttafaqu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia watu, itu nuhan, Nendeni mwendeni Nuhu alayhi salatu wassalam, ambaye yeye ni awwalu rasulin ila ahli al-ard, ndiye mtume wa kwanza kwa watu wa ardhini. Kwa hiyo shirki imetokea katika wakati wa Nuh, kwa kaumu Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka Nuhu kwa watu hao, na athari imekuja kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wa huwa inda al-Bukhari, kwamba la al-athar alladhi inda al-Bukhari, kwamba watu walisahau, alikuja shetani akawapa wahi, akawaambia watu wake kwamba baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa na nyinyi waabuduni, wakawaabudu. Na inasemekana kwamba baina ya Nuhu alayhi salatu wassalam na Adam pana 10 qurun, karne 10. Karne kwa maana ya vizazi, vizazi 10. Na vizazi zamani ilikuwa watu hawaishi miaka 60, 70 au miaka 80 au 100. Zamani watu wakiishi miaka mingi, 1000 na zaidi na pungufu kidogo. Nuhu mwenyewe amekaa kwa jamaa zake, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, akakaa kwao miaka 1000 isipokuwa 50. Analingania tu, anawaita watu wake 1000 ila 50. Kwa hiyo tukisema karne kwa maana ya kizazi, jail, ile generation, kizazi hiki kisha hiki kisha hiki kisha 10, ndio baina ya Adam na Nuh alayhi salatu wassalam. Hii ni kauli iliyopokewa na imesema kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Haya, Nuh alayhi salatu wassalam kama anavyoelezewa hapa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna bismillah bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma inna arsalna nuha, hakika sisi tulimtuma Nuh. Hakika sisi tulimtuma Nuh. Nuh ni alamun a'jamiyun, ni jina la Kiajemi, sio jina la Kiarabu, lakini surifa li'annahu thulathiyun sakinu alwasat, na herufi tatu na katikati kuna sukuni, ndio maana ikasarifiwa. Kwa tulimtuma Nuh ila qaumihi, kwa jamaa zake, ila qaumihi, kwa jamaa zake. Aljamaa min annas, qaum. Ikisema qaum yashmalu dhukura wal inath, wanaume na wanawake, na ikifanywa atfu ala nisa inakuwa qaum ina maana ya adhukuru minhum min annas, kama ilivyokuja la yaskhar qaumun biqaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa', kuonyesha qaum bal rijal adhukuru minhum min annas. Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa jamaa zake, an andhir qaumak, kwamba kawaonye jamaa zako, kwa sababu an pale ni mufassira kwa maana ya ai. An andhir qaumak, kwamba waonye jamaa zako, kawaonye jamaa zako wakaje, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla ya kuwajia wao adhabu yenye kutia uchungu. Adhabun alim, alim bi maana mu'lim, yenye kutia uchungu, adhabu yenye kuumiza, ina uchungu ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa Nuhu akawaambia jamaa zake na akawahofisha jamaa zake. Wama gassar, kama yaqulun, ma gassar ala qaumi, hakufanya taksir. Allah anasema qala ya qaum, akawaambia enyi jamaa zangu. Qal, akawaambia ya qaum, enyi jamaa zangu, inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi inni lakum, hakika mimi kwenu nyinyi nadhirun mubin, ni mwonyaji niliye wazi. Mubin bayinu nadhara, Mubin kwa maana bayin, iliyo wazi katika kuonya, maneno yangu yako wazi. Kwa hiyo hii inatokana na abana ambayo ni allazim, abana yubinu ambayo ni allazim, bi maana ban, abana iliyo na maana ya ban. Inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji niliye wazi, mwenye kuweka wazi kule kuonya. Ya qaum inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah, muabuduni Allah, kwamba muabuduni Allah, wattaquhu, na muogope yeye, wa ati'un, na mnitii mimi, mnitii katika ninayowaambia. Muabuduni Allah, afriduhu bilibada, mpokesheni katika ibada, kwa sababu ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Wattaquhu, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki shirki wal maasi, kwa kuacha ushirikina na maasi, msimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ati'un, na mnitii mimi, ay fima amurukum bihi wa anhaakum anhu, katika yale ninayowaamrisheni na kuwakatazeni. Yaghfir lakum, faida ya taa hiyo, yaghfir lakum min dhunubikum, atawasamehe madhambi yenu. Yaghfir lakum min dhunubikum, atawasamehe madhambi yenu. Wayuakhirkum ila ajalin musamma, na atawaakhirisheni bila ya kuwaadhibu mpaka muda maalumu, yani mpaka kufa. Wayuakhirkum, na atawaakhirisheni bila ya kuwaadhibu ila ajalin musamma, mpaka muda maalum, yani mpaka muda wa kufa, haitakuja adhabu huko akhira. Kila mmoja atakwenda kuhukumiwa kwa yale aliyotenda, lakini hapa duniani haitakuja adhabu. Nitiini mimi, nisikilizeni. Inna ajala Allahi idha jaa, hakika muda wa Allah utakapokuja, la yuakharu. Inna ajala Allahi idha jaa, hakika muda wa Allah ukifika, la yuakharu, haucheleweshwi. Lau kuntum ta'lamun, lau mngekuwa mnajua mngeamini. Lau kuntum ta'lamun, lau mngelikuwa mnajua mngeamini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, mkimwabudu mkamwogopa yeye mkamcha yeye subhana na mkamtii, basi atawasamehe madhambi yenu yote yaliyopita. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale ambao wamekufuru, in yantahu, kama watakoma wasiendelee na maasi, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa wao yale yaliyotangulia, madhambi yao yaliyotangulia watasamehewa. Wayuakhirukum, na atawaakhirisheni, ay yumaddu fi a'marikum, mtaongezewa nyinyi katika umri wenu, hamtaadhibiwa ila ajalin musamma, mpaka muda maalum, ay ila waqtin muqaddar ma'lumin biqada'i llahi wa qadarihi, mpaka muda maalum unaojulikana kwa makadirio ya Allah, kwa hukumu ya Allah na qadari yake. Inna ajala Allahi, hakika muda wa Allah, yani mauti au wakati wenye kukadiriwa. Mara nyingine fanya idhafa kwao, hapa sema inna ajala Allah, lakini sema nyingine fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, la yastakhiruna sa'atan, hawataakhirishwa hata kitambo kidogo, wala yastaqdimun, wala hawatatangulizwa, hawatatanguliziwa wala hawatacheleweshewa. Ndio hiyo idha jaa la yuakhir, muda wa Allah utakapofika haucheleweshwi. Lau kuntum ta'lamun, lau mngelikuwa mnajua.
Mngeamini, kwa sababu siku zote lau ni fi'li sharti na jawabu yake ni kwa mara nyingi ni mahdhuf. Wa ba'da laula ghaliban hadfu al-khabar hatman, baada laula ghaliban hadfu al-khabar, Ibn Malik yasema ghaliban huondoshwa khabar hatman, wa fi nas yamin, katika nas yamin idha aidan istaqar. Kwa hiyo baada laula, ndio maana wasema lau kuntum ta'lamun la amantum, lau mngelikuwa mnajua mngeamini. Katika aya hizi kunaonyesha kwamba usulu ibadati rusul wa hiya yani usulu ibadati rusul, asli au misingi ya ibada ya mitume na da'wa ya mitume ni ibadatullahi wahdahu, kumwabudu Allah aliyekuwa peke yake, la sharika lahu. Hiyo ndio asli ya da'wa ya ar-rusul. Mitume wote wamelingania katika hili. Kadhalika inaonyesha kwamba ibadatullah wa taqwahu, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atu rusuli sababu lituli al-umri, ni sababu ya kurefuka umri, wal mata'u al-hasan, na ni sababu ya starehe pia nzuri ya ulimwengu, wa huwa tayyibu al-haya au tibu al-haya, na pia vile vile uzuri wa ule yale maisha mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala utie baraka katika umri kwa sababu ya taa yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema walistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana, ya kwamba basi mtakeni msamaha Mola wenu kisha mtubie kwake, atawastarehesha yeye Allah kuwastarehesha kuliko kuwa kuzuri, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Wayuti kulla dhi fadlin fadla, na atampa kila mwenye fadla fadla yake. Kadhalika waman amila salihan au man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote atakayetenda wema mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, wallahi tutamhuisha yeye maisha yaliyo mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa wao ujira wao kwa uzuri zaidi ya vile walivyokuwa wao wanatenda. Kwa hiyo ibadatullahi ta'ala wahda, taqwahu wa ta'atu rusulihi sababun li tibi al-aish wal haya fi dunya wal akhirah, ni sababu ya uzuri wa maisha ya mwanadamu duniani na akhirah. Ndio maana akasema wayaghfir lakum, na atawasamehe nyinyi min dhunubikum, madhambi yenu, wayuakhirukum ila ajalin musamma, na atawaakhirisheni nyinyi asiwaadhibu mpaka muda maalum. Kisha anasema al-Maula subhanahu wa ta'ala baada thumma akhbara Allah an shakwa Nuh alayhi salatu wassalam ilayhi subhanahu, kisha akaelezea shakawa na malalamiko ya Nuh alayhi salatu wassalam kwake, wama laqiya min qaumihi wa da'watihim, na yale aliyokutana nayo katika kwa jamaa zake na ule ulinganizi wake, akapata tabu Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Qala rabbi, kasema ewe Mola wangu, rabbi, ewe Mola wangu, takdiri yake ya rabbi, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu usiku na mchana. Laylan wa nahara, usiku na mchana, daiman fi jamii alawqat, nyakati zote. Falam yazidhum duai, falam yazidhum duai illa firara, hakukuwazidishia wao kulingania kwangu isipokuwa kuikimbia haki. Hakukuwazidishia wao au haukuwazidishia wao ulinganizi wangu isipokuwa kukimbia haki. Falam yazidhum, haukuwazidishia wao duai, ulinganizi wangu, illa firara, ay haraba, isipokuwa kuikimbia haki. Haraba min alhaqi wal iman wa tabaudan minhu. Na hii kawaida ya watu waovu. Fa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Ama wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi, basi zinawazidishia wao uchafu Najisi kwenye najisi zao, na watakufa na hali ya kuwa wao ni makafiri. Wa inni kullama da'awtuhum, na hakika mimi kila ninapowalingania, litaghfira lahum, ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanatia tindi za vidole vyao katika masikio yao. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanazitia tindi za vidole vyao katika masikio yao, tia vidole vyao masikioni, likai la yasma'u, ili wasisikie. Akianza kuzungumza ya qaum, watatia vidole masikioni, hawataki kusikia. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanatia tindi za vidole vyao katika masikio yao. Pia unaweza kusema wanatia vidole vyao katika masikio yao. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Wa hadha minhum mubalaghatun fi mukhalafatihi. Wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika nguo zao. Wastaghshaw thiyabahum ay ghattu biha wujuhahum lialla yarawni, wanazifunika nyuso zao ili wasinione. Utateremsha nguo lake ajifunike usoni, vidole kavita masikioni, hakutaki kukuona wala hataki kukusikia. Karahiyatan lah, kwa sababu ya kumchukia tu yeye. Kwa hiyo pale asiru wattau lilmubalagha, wastaghshaw, ile sin na taa pale ya mubalagha, ay ghattaw biha wujuhahum, wanafunika nyuso zao. Wa asarru, na wanaendelea katika batili yao. Wa asarru, na wanaendelea kwenye kufru, wa asarru ala alkufri. Wastakbaru, na wanatakabbar, istikbara, kutakabbar. Wa fi tawkid alfi'li bimasdarihi isharatu ila farti utuwihim, isharatu ila farati utuwihim. Katika kuegemezwa fiili kwenye masdari yake kuna ishara ya kuvuka mpaka katika ususuavu wao, wa im'anihim fi dhalal, na kuzama kwao ndani kabisa katika upotevu. Anasema Nuhu alayhi salatu wassalam, thumma inni da'awtuhum jihara, kisha hakika mimi niliwalingania wao kwa dhahir. Thumma inni da'awtuhum jihara, jahran bi sautin murtafi, kisha hakika mimi niliwalingania wao kwa dhahir. Thumma a'lantu lahum, kisha niliwadhihirishia wao. Thumma, kisha, inni a'lantu lahum, hakika mimi niliwadhihirishia wao. Khitaban alana bihudhuri jam'ihim, kwa matamko ya wazi kabisa, kwa kuhudhuria mikusanyiko yao. Wa ala mashhadin minhum. Sasa kuna tofauti gani baina aljahri wal-i'lan? Anna aljahra naw' min al-i'lan fahuwa akhass minhu. Kwa aljahr ni aina katika i'lan, katika kutangaza. Fakullu minhuma fihi idhar waljahru ashaddu idhara. Wa asrartu lahum israra, wa asrartu lahum israra, na nikawalingania wao kwa siri. Nafuata mmoja mmoja, bwana vipi, mimi nimezungumza jana pale, nimesema hivi na hivi, nataka kusikia sasa, waonaje? Peke yake sasa amfuata huyu abi, mjomba, nani, rafiki, jamaa, mmoja mmoja anaofuata. Allahu almusta'an. Kafanya kazi kubwa. Fa salatu llahi wa salamuhu alayhi. Faqultu astaghfiru rabbakum, niliwaambia muombeni msamaha Mola wenu. Faqultu astaghfiru rabbakum, niliwaambia muombeni msamaha Mola wenu. Innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi kusamehe. Niliwaambia maneno haya, kathiru lghufran. Utlubu minhu subhanahu wa ta'ala almaghfira bil imani bihi Wa tauhidihi innahu kana ghaffara ay kathira al-ghufran liman taba min ash-shirk, wingi wa kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Kana laysat dalat ala zaman, laysat dalatan ala zaman. Kana katika sehemu kama hii haifahamishi wakati kwamba alikuwa mwenye kusamehe wakati uliopita, wa inma dalatun ala madha, ala tahaqquqi ittisafi ismiha, inafahamisha juu ya kuthibiti kusifika jina lake bima dalla alayhi khabaruha, kwa daimuma daima ni mwingi wa kusamehe. Kisha asema yursilis samaa alaykum, atawapelekea mvua juu yenu, bidirara, hali ya kuwa yenye kuchuruzika kwa wingi. Yursilis samaa alaykum, atawapelekea mvua juu yenu, bidirara, hali ya kuwa yenye kuchuruzika kwa wingi. Kathiru durur, wingi wa kuchuruzika, ay nuzul. Wa huwa halu min as-samaa wa lam yuannath, haikufanywa taanithi kwa sababu katika wizani wa mif'ali, wizani wa mif'ali yastawi fihi al-mudhakkar wal-muannath. Sema rajul mi'tar, kama anavyosema Ibn Malik katika ile alamatu taanithi ta'un au alif, wa fi asami qaddaru ta kalkatif. Akasema wala tali fariqatan fa'ula wala almif'ala walmif'ila aslan wala almif'ala walmif'ila. Akataja jisani nne, kadhaka mif'alu wa ma talihi talfarqi fadhu talfarq semaje, kadhaka mif'alu wa ma talihi talfarqi فتالفرق من ذي فشذوذ فيه ومن فعيل كقتيل انتبع موصوفه غالبا التاء تمتنع. Kataja mizani nne: المفعال، مفعيلة na mif'al na fa'il. Haziingii na tau ya fariqa, yani tau ya taanithi. Kwa tunasema rajulun mi'tarun wa imra'atun mi'tarun, kathiru al-'itr al-'utur. Nasema wala tali fariqatan fa'ula aslan wala al-mif'ala wal-mif'ila kadhaka mif'al wa ma talihi talfarq min dhi fashudhudhun fihi kadhaka mif'al wa ma talihi talfarq min dhi fashudhudhun fihi wa min qatil wa min fa'il kaqatil intabi' mawsufahu ghaliban ta tamtani'. وألف التانيث ذات قصر وذات مد نحو أنثى الغر والاشتهار بالمباني الأولى يبديه وزن أرب والطول. Akaendelea huko mpaka wa marata wa waznu fa'ala jam'a, akaendelea ukahubara summaha sibatra dhikra wa hithitha ma'a al-kufura, kisha akaingia katika alif ya mad. Lakini mahali shahidi ni hapa, mizani nne hazitofautishi kwa tau ya taanith. Mizani nne, mizani wa mif'al na mif'ila na mif'al na fa'il. Tutasema rajulun qatilun wa imra'atun qatilun, so rajulun qatilun wa imra'atun qatilatun, si hivyo katika mizani wa fa'il. Kwa hiyo midrara, hali ya kuwa as-samaa ni midrara, kusema midraratan. Hii ni faida katika faida za kinahu. Haya, kuna haja kutaja vitu kama hivi? Naam, haja iko kwa sababu tutasoma. Yursili samaa, atawapelekea mvua alaikum, juu yenu, midrara. Hakusema midraratan. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika wizani wa mif'al, hali ya kuwa ni yenye kuchuruzika kwa wingi. Kathiru durur, ay kathiru nuzul, yateremka kwa wingi, atawaletea mvua yenye manufaa. Wayumdidkum biamwalin wa banin, na atawapa mali, kwa maana atawaongezea. Yu'tikumul amwal wayumdidkum biamwalin, na atawapa mali, wa banin, na watoto, walbanin yani watoto wa kiume. Wayaj'al lakum jannatin, na atawafanyia nyinyi mabustani, basatin adhima, mashamba makubwa makubwa. Wayaj'al lakum anhara, na atawafanyia nyinyi mito, yani atawapa mito.
Itakuwa inapita inanyosheleza kwenye mabustani yenu. Tasqi basatinakum wa dawabakum, kama qala ta'ala wanusqiyahu mimma khalaqna an'ama wa anasiya kathira. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna tikrari ya fili wayaj'al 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 limtinan, kwa ajili ya Allah kusimulia ile haki, ile khairi ambayo atakuwafanyia. Wa anna kulla mimma dhukira ni'matun mustaqilla, na kwamba kila moja lililotajwa hapo ni neema ya kujitegemea peke yake. Yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, atawapa nyinyi pia, atawafanyia mito. Malakum, na nini nyinyi? Kitabu hiyo kwao Malakum la tarjuna lillahi waqara, na nini nyinyi hamtumai kwa Allah kuheshimiwa? La takhafuna lillahi azama au la tarjuna Allah alazima fatu'minu bihi waqad khalaqakum, na hali ya kuwa amewaumba nyinyi atwara, hali baada ya hali. والحال أنه خلقكم أطوارا أي في أطوار مختلفة، فطورا نطفة وطورا علقة وطورا مضغة إلى تمام الخلق. والطور في اللغة الحال، طور katika lugha maana yake ni hal. والمعنى ما لكم لا تؤمنون بالله، na nini nyinyi hamumwamini Allah. Wa hadhihi halukum allati tujibu al-iman bi khaliqikum, na hali ya kuwa hii ndiyo hali yenu ambayo inawapelekeni nyinyi mumwamini muumba wenu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawatanabahisha wao wazitazame nafsi zao, kisha akageuka kuambia watazame jambo lililo katika al-awalim al-uluwiyya was-sufliyya, watazame ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Wabada bis-samaa, akaanza na mbingu, akasema alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hivi hamuoni namna Allah alivyoumba mbingu saba moja baada ya nyingine. Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, samaa fawqa sama'in fi ghayati al-ihkam wal husn, mbingu moja iko juu ya nyingine. Wa tibaq jam'u tabaq mithlu jabal wa jibal. والرؤيا علمية هنا، ألم تروا رؤيا علمية، hivi hamjui hamuoni, kwa maana hamjui. Idh la yura bilbasari illa sama'u wahida, kwa sababu haionekani kwa macho isipokuwa mbingu moja tu. Lakini kwa ilmu, kwa maana kwamba samawati jaa min tariqi alwahi, maelezo kwamba mbingu ziko saba imekuja kwa wahi, kweli kutoka kwa njia ya ilmu. Alam tarau, kwa maana ru'ya ya ilmu, hivi hamjui? Sawa, kwa maana ya maarifa.